Leo jioni hii mimi naitwa Ali Manzu na mtazamaji ama mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Damien Evans. Balozi kadhaa ukiwemo ubalozi wa Kenya zimevamiwa na kuporwa na waandamanaji katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Waandamanaji hao wanadai kuwa mataifa lengwa yanaunga mkono taifa jirani la Rwanda ambalo linatuhumiwa kufadhili kundi la waasi wa M23. Kundi hilo limetoa mji mkuu wa mashariki mwa taifa hilo wa Goma. Mwanahabari mwenzangu katika taarifa ifuatayo inaangazia ubalozi wa Ufaransa umeteketezwa, hii ikiwa ni taarifa ambayo imeandaliwa na Alex Kiarie na kutiwa sauti na Phoenix Oluoch.
Uporaji, wenyeji wakibeba samani na vitu vinginevyo kutoka kwa balozi tofauti. Katika eneo jingine, ubalozi wa Ufaransa wateketea. Ubalozi wa Kenya ulio katika mtaa wa Gombe jijini Kinshasa ni mojawapo wa balozi zilizolengwa. Wenyeji wakidhihirisha hasira zao dhidi ya mataifa ya Marekani, Ufaransa, Kenya, Ubelgiji na hata Rwanda hayakusazwa. Wenyeji wanadai kuwa mataifa haya yamesimama kando na kushiriki uporaji wa madini kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taifa la Rwanda limenyoshewa kidole cha lawama kwa kuunga mkono kundi la M23. Serikali ya Kenya imetoa taarifa ya kukashifu tukio hilo. Hapo awali, Rais wa Kenya William Ruto alirai pande zote mbili kusitisha mapigano.
It is my belief that this engagement is absolutely necessary because we do not see, from where I sit, a possibility of a military solution to the challenges that faced Eastern DRC.
Ruto anapangiwa kukutana na marais wa DRC na Rwanda, Paul Kagame na Felix Tshisekedi, baada ya kuzitaka pande zote mbili kusitisha mapigano. Mjini Goma, wapiganaji wa kundi la M23 wamezidi kuonyesha makali. Walionekana wakitembea mitaani mwa jiji hilo ambalo ndilo kubwa zaidi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa pamoja na makundi tofauti yameituhumu Rwanda kwa kulihami kundi la M23. Uvamizi na uharibifu wa mali pia umelenga ubalozi wa Uganda. Kulikuwa na dhamira ya kuvamia balozi za Afrika Kusini, Marekani na Ubelgiji.
Ndio hali iliyoshuhudiwa mapema hii.